Ni muhimu sana katika maisha yako ufahamu kwamba maisha yako ni ya thamani. Usiruhusu watu kukutumia wewe kwa faida zao wao wenyewe, na hawa watu watajitahidi sana kukutumia wewe na wataendelea kukutumia wewe iwapo hujawawekea mipaka. Usitarajie kwamba kila mtu atafurahia kufanyia yaliyo mazuri katika maisha yako, kufanya mambo ambayo unayapenda, mambo ambayo ni ya faida kwako. Kuna watu wengine wanataka watumie, wakutumie kwa faida zako. Hata maofisini watu wanawekewa mipaka. Kabla huja kuingia kwa manager, kuna secretary. Ongea kwanza na secretary kwanza, akwambie kuna mtu huko ndani au hakuna mtu. Kwa hiyo lazima katika maisha yako ya kawaida, wewe ni ya kazini au mahusiano binafsi, utambue umuhimu wa kujiwekea mipaka. Kwa hiyo unaweza kumwambia mtu, bwana, mimi sitaki uongee na mimi kwa sauti, umepaza sauti sana, sitaki. Tafadhali ukianza kuongea kwa sauti kubwa, mimi na acha kuongea na wewe, naondoka, au kama ni simu nakata. Ajue wazi kwamba haupendi kukoromewa. Haya ni maisha yako, kwa hiyo lazima uwekee mipaka, na watu wajue kwamba wakivuka hiyo mipaka kuna matokeo mabaya. Kwa hiyo lazima ujue kwamba ili watu waione thamani yako, lazima wajue mipaka yako. Wasipoijua alafu wakafanya kitu kibaya, alafu ukakaa kimya, maanake wataendelea kukuumiza, wataendelea kukutumia kwa faida zao. Hilo sio jambo zuri. Kwa hiyo ukimya wako usitegemee kwamba una faida pale ambapo watu wanavuka mipaka yako na wanakutumia wewe kama tambara bovu la kujifuta kabla hawajaingia chumbani au hawajaingia nyumbani. Unajua kuna vitambaa watu wanaweka, madekio wanaweka pale, futa miguu kabla hujaingia ndani. Sasa usio hivyo, kwa sababu unataka kuwafurahisha watu. Unaona kwamba bwana, sipendi kuwaudhi watu, kwa hiyo unakubali kila kitu. Akikwambia bwana njoo nisaidie hili, unaenda. Anakupigia simu muda ambao kabisa unajua kwamba unapaswa upumzike, lakini unaacha kupumzika eti uende kumsaidia, lakini yeye kumhitaji anakukwepa. Kwa hiyo watu kama hawa wanapaswa wajue kwamba kuna mstari ambao hawapasi kuvuka katika maisha yako. Sasa usitegemee kwamba watajua kila kitu ambacho wanapaswa wakiepuke, ili wasiingilie ndani ya maisha yako na kuanza kuvuruga mambo. Sawa, watu hawa wajue mapema sana. Sawa. Kwa hiyo kuna watu ambao watatumia maneno ya kutaka kukushawishi kwamba ufanye wanayoyataka wewe. Oh, kama unanipenda lazima ufanye hivi. Ah, bwana, kwa nini wewe uko hivyo? Kwa nini wewe hivyo? Usiruhusu watu wakufanya ujisikie vibaya kwa sababu unakataa wanalolifanya, wanalolitaka. Usiruhusu. Kwa hiyo anza kujiangalia wewe mwenyewe, bwana, mimi sio dekio. Sawa, mimi sio dekio. Kuna watu wengine watakulaumu eti kwa sababu umewakatalia kuwafanyia wanaoyataka, watakulaumu, watakusema vibaya. Isikutishe. Haya ni maisha yako mwenyewe. Wawekee mipaka, wajue kwamba bwana fulani, bwana, hey, yule jamaa bwana, hapendi kuchezewa bwana, yule jamaa bwana, muone tu hivyo hivyo. Kwa hiyo wajue, iwe ni kazini au ni wapi, wajue kuheshimu mambo ambayo wewe unayathamini. Kwa sababu wewe sio mtoto mdogo. Unajua ulipokuwa mdogo, ukiambiwa na hili baba fanya, unafanya. Ukiambiwa na hili fanya na mama unafanya. Lakini sasa hivi wewe ni mtu mzima, lazima ujue jinsi ya kujisimamia. Sio kwa sababu umekataa alafu utakasirika inamaanisha ulipaswa ukubali. Hapana. Kwa hiyo lazima watu wajue kwamba wewe una misimamo yako, na misimamo hii uko tayari kuisimamia kwa gharama yoyote ile. Sasa unasubiri nini? Anza taratibu kuwawekea watu mipaka midogo midogo, na wanapotaka kuivuka, wao wanapoivuka waonyeshe kwamba hukubaliani na hilo. Hili hakuna majadiliano, hakuna majadiliano. Sawa? Wewe, sawa? Wewe unataka mimi nifanye ya kwako, ya kwangu mimi hutaki kufanya. Wataka nishike ushike simu yangu, simu yangu hutaki, ya kwako hutaki nishike. Huko huo ni uonevu. Kwa hiyo hakuna majadiliano. Kwa hiyo weka mipaka yako, kwa sababu haya ni maisha yako. Hakuna majadiliano. Unapokuwa umekataa, sihitaji kutoa maelezo. Nimekataa hili jambo, basi sitaki. Sitaki kutoa maelezo. Inatosha. No, inatosha. Ni sentence kamili. Ndugu yangu, maisha haya ni mafupi. Kuishi na manunguniko na maumivu ndani ya moyo wako, haya maisha ni mafupi.
Ishi maisha ya furaha, cheka na watu, lakini usiruhusu watu wakutumie kwa faida zao wao wenyewe. Ndiyo, kuna ile hali ya kuogopa, sijui watanisema hivi, sijui watanielewaje na nini na nini na nini, lakini cha msingi ni kwamba waelewe kwamba wewe ndivyo ulivyo, kwamba hupendi mchezo, hupendi utani. Sawa, sio watu wanakutania tania ovyo ovyo. Oh, sitaki watu wajadili kwamba mimi ni mnene au ni mwembamba. Sitaki mjadili. Unapoanza kujadili juu ya unene wangu, mimi hapo nakata mawasiliano, ondoka. Sitaki mjadiliano, sitaki mjadala kuhusu sijui kwa nini unampenda yule, kwa nini umpendi yule. Sitaki. Haya ni maisha yangu, niachieni. Nasikia bwana, haya ni maisha yako. Kinyume na hapo watakuchezea watu akili, hata kama ni ndugu zako, hata kama ni wazazi wako. Sawa, wajue na hata kama ni wazazi wako, wewe ni mtu mzima sasa hivi, wajue mipaka yako ikoje, sijui mama mkwe, sijui baba mkwe, sijui shemeji na nini, wajue mipaka yako. Bosi ajue mipaka yako, asiingilie mipaka yako. Kuna mipaka, bosi hawezi kuingilia familia yako. Kwa hiyo usiruhusu watu waingilie tu kwenye maisha yako hivi hivi kimya kimya tu kama wewe bwege. Wewe sio bwege bwana, jithamini. Nakupenda. Bye bye.